Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mualiko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, na wakaja mbele wametanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitaoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu. Sijawahi ona upendo kama huu. Upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Watu duniani wanahangaika kupenda vinavyopendeka, wanasahau kupenda vinavyopendeka. Hakuna thamani isipokuwa kupenda visivyopendeka. Kama mkiwapenda wale wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbinguni atawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Jipime kama kweli wewe una upendo. Ulifanyaje ndugu yako alipokukosea? Ulimsengenya au ulimuombe? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Ulimsengenya au ulimuombe? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Nijibu kama una upendo wa kweli. Nijibu kama una upendo wa kweli. Upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida.